EMMANUEL NYAMBI amepata kura 198. Kwa hiyo kwa matokeo hayo namtangaza Bwana EMMANUEL NYAMBI kuwa mwenyekiti.
Kiongozi aliyepikika ni yule anayetambua kwamba uchaguzi ni demokrasia, uchaguzi ni kupeana kijiti. Lakini nifarijike sana kwa wajumbe hawa, uchaguzi umekuwa wa kimya, wa amani, hauna kelele, hauna purukushani, hauna vurugu. Kwa kweli nawapongeza sana kwa hilo. Na ambacho ningependa kuambia timu nzima, mwenyekiti, makamu na bodi yako, ninawaomba nyote, mnajua kipaumbele cha wilaya ya Kahama, nyote mnajua azma kuu ya serikali. Kazi kubwa ni kuimarisha kilimo cha pamba na tumbaku katika wilaya yetu. Kwa hiyo tunawategemea sana. Mwenyekiti, hongera, na naomba kwa lolote na chochote, changamoto yoyote, lakini sio changamoto tu, pale ambapo utaona kuna sapoti ambayo unahitaji kutoka ofisini kwangu, naomba ofisi yangu ndio iwe kimbilio lako, kwa sababu lengo ni kuhakikisha kwamba mnakwenda kusimamia kilimo cha pamba, mnakwenda kusimamia kilimo cha tumbaku, mnakwenda kuhakikisha kwamba wananchi hawa, hizi kura zote ni matumaini ya watu kwenu.
Iwe kwenye uchaguzi wa kitongoji, iwe kwenye ubalozi, huwa kuna kambi hazikwepeki, piga huo. Lakini mwisho wa siku unapomalizika uchaguzi tunakuwa kambi hii moja. Nikuombe sana usiwagawe, endelea. Mimi nakuamini toka ukiwa mhasibu wa Kageme umeenda Kipalapala, unafanya kazi kuwaunganisha wakulima. Nenda katende kazi yako vizuri. Mheshimiwa Tano Sabi, uliyekuwa mwenyekiti na leo mjumbe wa bodi, mimi hapa nimekuwa mzoefu wa muda mrefu sana. Unaposhindwa kwenye uwenyekiti, wengi wanakuwa wanashindwa kukaa pamoja kwenye bodi, mivutano inakuwa mikubwa. Naomba ufanye kazi kwa kumpa ushirikiano mwenyekiti EMMANUEL NYAMBI, na ndio mwenyekiti wa KACU, ili muweze kuiongoza management ya KACU na kusimamia rasilimali zote zilizoko hapa. Najua kabisa serikali ina imani kubwa na ninyi, ndio maana shughuli zote zinazofanywa kwenye nchi hii zinapitia kwenye chama cha ushirika KACU. Nchi inawaamini. Hongereni sana. Mimi kazi yenu naendelea kuombea kwa Mwenyezi Mungu, nitawapa ushirikiano kuhakikisha kwamba wakulima wote walioko katika majimbo matatu ya uchaguzi wanapata huduma za msingi bila kuwabagua.
Mimi binafsi niseme tatumia maarifa yangu na akili yangu yote nikishirikiana na wenzangu ambao mmetupa ridhaa kuhakikisha KACU yetu inasonga mbele, huku tukisimamia yale ambayo tumeyaibua, na kama alivyoeleza mrajisi hapa kwamba tupimwe kwa yale ambayo tutakuwa tumeyaibua mengine kwenda miaka 3. Kwa hayo machache, naomba nichukue nafasi hii kurudia kuwashukuru sana.